Kwa sababu ni wale hawana shares yeyote wanakasirika. Wale wenye shares kama watu ya Isiolo na Marsabit wanafurahi, kwa sababu lazima tukubali hii uchaguzi, your vote must count for something. Watu hawezi tu kupiga kura tu hivi na kukaa, lazima uamue vile unapiga kura na pia upime hewa vile inaenda. Kama muko na matumaini ya kuwa ndani ya serikali, mfurute area vile Kenya inasema. Msikae tu pale kwenu mnafikiria hivyo ndivyo Kenya inasema. Kwa hivyo sisi, rais na mimi, tuko na furaha tele kwa watu wa Isiolo, kwa sababu hata kama vile waziri wetu wa ulinzi amesema, ni kweli watu ya Northern Kenya kwa vile walihangaishwa na mkoloni na wakati ya shifta, sana sana hupenda kufuata na kukaa na serikali. Kwa hivyo uchaguzi uliopita walishurutishwa sana na kuhangaishwa na kutolewa maneno makali na macho makali ya kwamba ati serikali haiwezi kushindwa. Kuna mnyama ingine walikuwa naita system, na ingine naitwa deep state, na ingine naitwa machinery. Sasa watu ya Northern Kenya wengi waliuziwa uoga, lakini mimi niko na furaha nikisimama hapa Isiolo. Watu ya Isiolo hata wakiuziwa uoga, 67% walisimama na Rais William Ruto. Na kwa hivyo lazima mngevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndio sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna. Kwa hivyo lazima Rais William Ruto angeangalia nyinyi vilivyo, kwa sababu mliamini yeye, mlikubaliana na yeye, mliamua ya kwamba ana uwezo, anaweza kuongoza Kenya. Sasa lazima William Ruto angetafuta wafanyikazi kutoka sehemu watu wanamuamini, watu wanamuelewa, na wale wanaweza kumsaidia bila kumhangaisha. Na ndio akasema watu ya Isiolo, na nyinyi tunaheshimu nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii ni kaunti ya Isiolo, kwa sababu mlisema huyu Abdi Guyo ako huko kwa Jubilee, lakini ni mfanyikazi, mkapatia yeye. Huyu women rep mkasema mtapatia yeye, senator mtapatia yeye, wabunge mkapatia, lakini mkaambia ya rais hiyo mtu mnatuambia huyo hapana, huyo hawezi, huyu amezeeka, huyu hawezi kazi. Sasa nyinyi kwa sababu mnaweza kazi, tutapatia ya ubunge, ya governor, ya senator, lakini ya rais tumepima, tumevuta area, tumeona kijana shupavu ndio anaweza kutwanga hii kazi ya Kenya ni William Ruto. Sisi tutapatia nyinyi kwa hizo vyama, lakini ya rais muachane na sisi, tupatie yule tunapenda, yule tunaamini. Na kwa hivyo sisi tunatolea nyinyi kofia. Na baada ya rais kuamua atapeana katibu katika Isiolo kwa sababu ya shares yenu kwa serikali yake, sasa akaingia kutafuta sasa mfanyikazi, kwa sababu hata kama mko na shares hangechukua mtu yeyote ambaye hana uwezo. Akaweka darubini, akapima, akaona huyu PS, huyu Liban anatosha kwa hiyo kazi. Na wewe PS nikupongeza kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo, umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafungiwa nje. Huyu PS wenu alifika mapema. Ama mngetaka kuwa mtu ya kuchelewa? Sasa wewe PS usiangushe watu ya Isiolo. Ukisikia rais ameitana saa 2 unafika saa 1. Mimi nafika 12:30. Unajua mimi nachunga kazi yangu. Si mnajua pahali mimi nilikuwa pahali mbaya sana. Sasa yangu ikiharibika mimi sina pahali ya kwenda. Sasa rais akisema mkutano ya saa 2 mimi nafika 12:30. Wewe PS, wewe fika, wewe mambo yako si mbaya sana. Ikiharibika unaweza rudi ama uchunge ngamia. Kwa hivyo niseme viti pia tumepatia nyinyi CAS, machairman na nini, na bado shares yenu bado haijafika pahali inatakana. Najua mimi ndio mwenye kuweka hiyo record, bado.
Kuna maneno mengine tunapanga panga na rais, mngojee tu, mtulie. Nyinyi ni watu wetu, mtulie, mtulie, mtulie. Na vile governor amesema ni kweli, hii Isiolo is cosmopolitan. Nimepofika hapa kina mama, wimbo kuanzia pale Samburu, kufika hapo Turkana, kufika hapo Somali, kufika hapo Borana, kufika hapo Wameru, kufika hapo Burji, kufika hapo Kikuyu, kila mtu ako hapa Isiolo. Kwa hivyo zile nafasi ya shares yenu imebaki, tafuta ingine moja tunatupia Samburu, ingine Turkana hapo, ingine Wameru hapo, ingine Wakikuyu hapo, ingine Wasomali hapo, ndio Isiolo ikae vile inatakikana. Eh? Na hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. Iko mambo tunapanga panga. Hivi karibuni tu inaivaiva, nyinyi mtulie. Chakula iko jikoni, mngoje tu. Hata msiongeze kuni gavana, wewe kwa yako ni kuongeza kuni. Wacha chakula ive. Sasa huyu gavana mimi namwambia chakula iko jioni, anasema acha tuongeze kuni. Unajua hii chakula nayo inataka iende pole pole. Ukiweka kuni zaidi itajaa moshi. Kwa hivyo iko maneno tunapanga panga hapo, hivi karibuni tutapanga maneno yenu. Vile waziri wetu wa defense amesema, najua sisi ni watu ya kusema ukweli. Hata kama nyinyi mko na share ya serikali yetu na tutapenda nyinyi, pahali mmekosea pia tunasema. Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Na nyamaza. Eh? Kwa wizi ya mifugo mambo ni mangapi? Hakuna haja niseme, mnaijua. So Mheshimiwa Duale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini, waungwana wetu wa Isiolo, hiyo ni mambo imepitwa na wakati.